So umesikia bana vitu ambavyo vinaweza vikasababisha funga yako ikaharibika, ukabatilisha funga yako, unashangaa shangaa vitu.
Ikaharibika. Nafikiri tumesikiliza na tumeelewa.
Somo limeeleweka.
Of course, ni jambo ambalo inabidi kidogo mwezi huu tujifunze kujizuia na kujishikilia kwenye baadhi ya vitu. You get.
Na ndio maana ya kufunga, yani sio, unajua kufunga sio kula tu. Kuna mtu alikuwa anasema hiyo kwamba ni kufunga sio kula tu, kujizuia kula au labda kunywa.
Of course.
Mm.
Yaani unatakiwa unafunga na mambo mengi, unafunga fikra zako, mawazo yako, akili yako pia yenyewe unaifunga, macho pia usiangaze angaze. Ameongea hapa shehe, kuna vitu unatakiwa vingine unaachana navyo tu.
Chana kuangalia.
Mambo ya kukodoa barabarani huko, macho yanakutoka.
Kodo kodo hatari
Ni vitu ambavyo inabidi kidogo ujifunze kujicontrol.
azito.
Vipungue.
Kwa sababu gani nikwambie, tuna miezi 12 kwenye mwaka.
Mm.
Mwezi mmoja kutoa kwa ajili ya Mola wako, it's fine.
Mm.
Yeah.
It's okay.
Sio kitu kibaya
Sio
Sio kitu
kabisa.
kitu kibaya.
kibaya.
Yeah.
Na ni kitu ambacho kinawezekanika kufanyika.
Very true.
Yes.